Alaikum mwalimu.
Wa alaikum salam.
Wema.
Kwema shehe.
Naona jasho linajashuka hivi.
Kabisa.
Eh bwana, katika kaswida ambayo leo ngeni kwangu kuisikia Tanzania bara ni siku ya leo, shetani kapita. Hii inamaanisha nini kwa mpenzi mtazamaji ambaye anakuangalia?
Yaani kiukweli siku hizi wanadamu tumekuwa tunafanya makosa kwa makusudi, alafu namsingizia shetani. Shetani amenipitia. Sasa mahali mpa darasani akanasema, vijana nyie mnafanya makosa sana, inabidi niwatungie kaswida kutokana na umri wenu, ili mradi hata kama mkiwa mnapenda kaswida lakini iwe na funzo. Kwa hiyo tumejifunza kitu kupitia kwa mwalimu wetu. Yaani shetani ni sisi wenyewe. Si umeelewa shehe? Unaweza ukasema labda shetani kanipitia, hakuna shetani. Unafanya jambo makusudi, shehe wangu namsingizia shetani. Sio kweli.
Katika kiubeti ambacho mimi nimekihifadhi, nasema kwamba shetani kama atakukataa sijue siku ya kiyama atakataa.
Atawakana waja shetani.
Atawakana Siku hiyo.
Waja shetani. Siku ya kiyama, yani atawakana waja, kwa sababu waja wengi wanategemea siku ya kiyama. Anasema bana, Mwenyezi Mungu mimi shetani amenipitia. Shetani ulikuwa unamuona shekhe? Ayupo. Sasa shetani atakukana pale. Hakuna, mimi sikuwepo, uliniona? Ushahidi wako. Ndio maana shekhe akasema atawakana waja shetani. Hahusiki na dhambi duniani kabisa.
Mwalimu, labda mwaka huu maandalizi haya ambayo mmeyafanya mpaka kufika hatua ya leo ambayo nikiangalia jasho limejashuka sana, unadhani imechukua muda gani?
Shehe wangu, si kabla ya kwenda Unguja tulikuwa tuna maandalizi, tulikuwa tunaandaa mdogo mdogo takriban miezi 6 hivi shehe wangu. Yani ni muda sana. Ndio maana tumekuja kufanya kitu kilichokuwa bora shekhe. Kabisa.
Labda bwana, mimi nataka nikuulize swali la uzushi. Ukiwa katika tamayuri pale, kitu gani ambacho cha kwanza unapenda kukifanya?
Shekhe wangu pale, yani cha kwanza kabisa napenda nifanye kitu watu wote waniangalie mimi, kwa sababu watingaji wote wanatinga kiukweli, ila inabidi wewe uoneshe ule utofauti wako. Sijui umenielewa shehe wangu? Ndio maana leo nimepata pesa nyingi kweli yani.
Tugawane mwalimu.
Hamna shehe wangu. Yani wanafanya vitu ambavyo watu wengine hawafanyi. Unajua unafanya kitu ambacho mtu akikuangalia, unafanya kitu mtu ambacho akikuangalia, yani aendelee kukuangalia, atamani kuangalia. Sio anakuangalia wewe, anamwangalia huyu, wote mko sawa sawa. Ni kitu cha kawaida. Lakini inabidi ufanye kitu yani mtu akuangalia, kwani yule vipi, mbona uko tofauti na wenzake? Ndio kitu ambacho mimi napenda. Yaani katika tamaa yule, napenda nifanye kitu watu wafanyaje? Waniangalie. Yaani waone kabisa mimi na wengine tuna tofauti. Na ndio maana nakuta napambana mpaka natoka jasho shekhe. Kabisa.
Sawa sawa. Mwalimu, mimi niseme nikushukuru, lakini pia tunategemea makubwa zaidi kuona Takrima Madrasa ikiwa na maendeleo bora kabisa, na mwakani kuona jambo kubwa linafanyika pale Mpendae.
Yani kuanzia jana kikao cha mwisho shehe sema yani mwakani Mpendae na tukafanye kitu ambacho hatujawahi kukifanya. Yani kwa kukisia tumeambiwa mwezi wa 8 mwakani. Sasa sisi tunaanza kujiandaa leo. Tukija kukutana mwakani nitakwambia unakumbuka katika interview nilikwambia shekhe kama mwakani tunaanza kujiandaa toka mwaka jana. Kwa hiyo tarajia kuona vitu vikubwa sana shehe wangu.